Kaweka kwenye ukuta wake pale, lakini mkichwa unashangaa kama GB moja au nusu GB ndio iko kwenye kichwa, lakini ukimsikiliza ni profesa, ukimsikiliza ni PhD. Kwa hiyo hayo mimi hayanishughulishi kwa sababu najua ninachofanya, nafanya ninachojua, na hakika mimi ni mtaalamu mzuri kwa sababu nimelelewa na wapiganaji, najua namna gani na wapi tutafika, nafahamu. Si tumehangaika sana kuhangaikia sheria ya dawa kusajiliwa. Aliyokuwa pale ni Mwafrika mwenzako, lakini za wenzetu zinaingia, za kwetu hataki. Anakuambia sio za kisayansi. Ukimuuliza sayansi maana yake nini, hana jibu zuri. Hazijafanyiwa tafiti wa kutosha. Tafiti maana yake nini, hana jibu zuri. Lakini ndio bosi ikateuliwa, yuko pale, inakulazimu uvumilie, kwa sababu aliyokuwa mbele yako hana anachojua, lakini ndio kateuliwa kuwa yuko pale. Kwa lazima uende naye taratibu, ifikie sehemu kila kitu kinawezekana. Leo nilikuwa unaongea na bibi mmoja kaja hapa, tumepima, alikuwa hasikii, alikuwa chafya, mafua. Ananiambia bwana, kumbe hii dawa haitibu HIV tu, mimi nilikuwa sisikii, mimi nilikuwa natoa chafya, mimi nilikuwa na mafua ya kati. Hata mama yule ananiambia mtoto wangu mafua na kujikuna mwili wote kila siku, lakini leo hakuna. Kwa hiyo mwenye tatizo la kujikuna tayari taarifa hiyo inakwenda, mwenye tatizo la masikio tayari taarifa hiyo inakwenda, mwenye tatizo la moyo tayari taarifa hiyo inakwenda. Ndio maana wakati tunakusanya maoni tuliwekeza miaka 10 tunakusanya maoni, tulikuwa tunajua tunachofanya. Kazi kubwa iliyokuwa mbele yetu ni kujaribu kubadilisha mtazamo wa Waafrika wenzetu waliokuwa ndani ya bara letu la Afrika. Leo nashukuru sasa, simu zinakuwa nyingi. Leo nasikia Uturuki wanakutafuta, leo nasikia Sudani wanakutafuta. Maana yake kila kukicha habari zinazidi kwenda kwa watu husika na wanawasikiliza wengi. Wengine hata leo nimetumia picha za watu. Sasa unajiuliza, unamsikiliza mtu ye mwenyewe kuzungumza kile anachokielewa hawezi, anawezaje kuwa na ufumbuzi wa kitu kingine? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi sina muda navyo. Muda wangu ni kuhakikisha kila Mtanzania anaijua 4A9. Hiyo ndo kazi nilokuwa nayo mbele yangu sasa, na tunatumia kila aina ya mbinu kuhakikisha Mtanzania anaijua, na kama anaijua anaitumia au ndugu yake anaitumia. Ndio maana tukaazima neno au msamiati kutoka kwa Kofi, anasema kama hukunywa utakoga, yaani huna namna ya kukwepa. Hii miaka iliyobaki kabla hao wakubwa hawajatangaza, tunaamini Watanzania watasikia, Watanzania watatumia, Wakenya watatumia, Waganda watatumia. Na sasa hivi tunajaribu kuonesha utaratibu wa namba unajaribu kuleta upana mzuri zaidi, yani uelewa mzuri zaidi kutokana na kuondokana na changamoto nyingi zinazogusa watu. Mtu ataangalia group O positive kwa muda gani anapata negative,